Qala kana ahadu salaf fi munadharatin ma'a ahadi almutakallimin. Na naomba hapa katika sehemu hii nisikilizeni makini sana, kwa sababu hizi hoja hapa takazungumzwa waweza kuzitumia katika kumrudi mzushi yoyote katika uzushi wa aina yoyote ulimwenguni. Ukifahamu haya, hakuna uzushi wowote wala mzushi yoyote atakutikisa biidhnillahi ta'ala. Sikiliza vizuri. Qala kana ahadu salaf, mmoja katika wale wema waliotangulia, fi munadharatin, ajadiliana maa ahadi almutakallimin, watu wa falsafa wale, ilmu alkalam, fi shay'in yataallaqu bisifat, ajadiliana naye katika kitu ambacho au masala ambayo yafungamana nini na sifa za Allah. Na hapa yaingia ndani yake kila bid'a, kila uzushi. Faqala, huyu ahlus katika ahlus sunna min as-salaf akamwambia yule bwana, hadha alladhi taquluhu, haya maneno unaoyasema wewe, hal alimahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, je mtume sallam aliyejua? Swali la kwanza hili. Kwa tuyalete hapa. Kwa mfano, amekuja mtu wa maulidi na uzushi wake wa maulidi. Swali la kwanza muulize, je, hili unalolifanya alilijua mtume sallallahu alaihi wasallam? Umeelewa swali vizuri? Swali la kwanza, je, alijua mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo? La pili, wa hal alimahu sahaba, na je masahaba hili wamelijua? Hili suala la kukanusha sifa za Allah walilijua masahaba? Kisha akamtajia Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, hawa walijua hili? Am huwa shay'un alimtahu anta wa lam ya'lamhu haula'i wadukhira laka dunahum, au ni kitu ambacho wewe wakijua na wale hawakujua, Mtume sallam na masahaba hawakujua, umewekewa wewe, ukapewa wewe hii ilmu, hakupewa mtume wala masahaba. Hivi kweli itakuwa sawa hivyo? Qala in qala alimahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akisema kuwa mtume sallam alikuwa yuwajua, wa alimahu as-sahabatu, na masahaba walijua, fayutalabu bil bayan, ataambiwa fanya nini? Atoe ushahidi kwa maneno yake. Akisema mtume sallam alijua, tutamwambia leta ushahidi. Masahaba walijua, leta ushahidi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Albayina. Aina ma yadullu ala dhalika fi alahadith, leta dalili katika hadithi za mtume sallam. Wa aina ma yadullu ala dhalika fi kalam as-sahaba, na katika maneno ya masahaba pia leta ushahidi. Wa in qala, na akisema lam ya'lamuhu, hawakujua wao, fayakunu da'a li nafsihi shay'an dukhira lahu lam ya'lamhu an-nabiy sallam wala ashabuhu, itakuwa amedai huyu ilmu ya jambo ambalo amepewa yeye na kuwekewa yeye, hakupewa mtume sallam wala masahaba. Na hii sasa itakuwa aingia kwenye kumdharau mtume sallam katika ilmu ni kufr, wal iyadhu billah. Wa fi athna'i al-munadharati qala lahu, na katika munadhara, katika ule mjadala, yule mwema akamwambia, ala yasa'u kama wasi'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam, je wewe hakikutoshelezi kilichomtosheleza mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi ukutosheka wewe na uzushi wako, wazua uzushi wakati mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huo uzushi hakufanya hilo jambo na hakulifanya, alitosheka na kutolifanya, wewe hutosheki na hilo? Ewe kwa mfano mtu wa maulidi mwambie, hujatosheka wewe kuwa mtume sallam ili jambo hakulifanya, haikuridhishi wewe kutosheka na kile kilichomtosheleza mtume sallam? Wama wasi'a ashabahu, na kile kilichotosheleza masahaba wake haikutoshi wewe? Fasahabatu radhiyallahu anhum wasi'ahum alquran wasi'atuhum as-sunnah, masahaba iliyotosheleza wao Qur'an na Sunna. Wawajadu fihim alkifayata walghunya, wakapata katika Qur'an na Sunna kile kinachowatosheleza, wakatosheka na Qur'an na Sunna. Alhamdulillah. Bas hapa kuna hoja hapa iweza kusimama kweli, labda mtu awe tu mshindani, lakini mwenye akili timamu, si ni kweli kile ambacho Mtume sallama kimemtosheleza na mimi pia kimenitosheleza, alhamdulillah. Kama alivyokuwa Mtume sallam na mimi nimetosheleka.
Wa mimma yadullu ala hadha almaana fi alquran, kile kinachobeba maana haya tuliyosema katika Qur'an, nasema qaulullahi ta'ala awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, ai watoshelezi kuwa tumekuteremshia wewe Qur'an, kitabu hiki wanachosomewa. Na hii ni kwa kuwa wataka nini? Wataka muujiza, wataka ayat, muujiza waletewe na Mtume sallam. Allah awaambia awalam yakfihim anna anzalna, kuna muujiza kama hiki kitabu alichoteremshiwa Mtume sallam. Wataka nini zaidi ya kitabu? Muujiza ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Falqur'anu fihi alkifaya walghunya, hii Qur'an ndani yake kuna kile kinachokutosheleza. Alhamdulillah.